Asante, karibu sana hapa. Tunahudumia huduma zote.
Asante.
Asante, karibu tena.
Asante.
Aya.
Haya.
Mbona kama nashangaa yule mteja, kwani kulikoni shoga yangu?
Mshangaa sijui anashangaa nini shoga yangu.
Itakuwa ndo hizi nguo.
Au anashangaa hivi tulivyovaa.
Jamani.
Itakuwa hajui mpaka sasa hivi jamani naye anachekesha.
Itakuwa elewi jamani, maskini.
Bye shoga yangu, mimi ngoja niondoke bana.
Haya mwaya, baadaye.
Okay bye, okay bye, okay.
Wewe mbona kama tushangaa?
Bwana naye bana, tuende na usafi, mambo ni mengi. Tumalize usafi kwanza. Tuende na usafi. Sana naye.
Sio ana shida gani yule?
Ah, naye bana. Mambo ni mengi hapa mjini.
Kwa kweli.
Jamani, habari zenu?
Salama, karibu.
Asante, pole na kazi.
Asante.
Samahani dada zangu, naulizia njia ya kwenda SUA Vimbwetani.
Okay, huku hujapotea sana. Katisha tu hapa unanyosha na hiyo njia moja kwa moja utakuwa umefika SUA Vimbwetani.
Hapa hapa.
Eh. Sawa, karibu.
Asante.
Haya.
Baini. Haya.
Eh? Ha, bosi wa grupu ndo umefika.
Familia.
Eh?
Hamna yani jamani. Yaani toka kule nimepotea njia mjue. Yaani nimeweza kuwa nauliza jamani, Kimbweta kiko sehemu gani? Hapo mbona kama wote wale wale.
Eh?
Yaani toka kule nilikuwa nakutana na watu wamevaa t-shirt imeandikwa The Night of the Victory.
Eh? Kwani hujui? Kuna ibada iko mbele yetu inaenda kwa jina ya The Night of Victory Season 5. Ibada hiyo itafanyikia Mazimbu. Kwaya mbalimbali zitakuwepo.
Usiniambie.
Moravian itakuwepo. AICT Chang'ombe itakuwepo. Praise watakuwepo. Ni wewe tu.
Yaani hapo hujamwambia na maeneo hapa Morogoro na SUA usafiri upo free.
Eh? Wow.
Unaambia mhudumu wewe.
Bure kabisa. Pastor Madihe.
We, Madosti. Wallahi mimi nitakuwepo.
Sio utakuwepo na sisi pia tutakuwepo.